Yeah. Mtoto wangu amekufa. Kila mwaka nakuwa na miscarriage. Kila sijui juu ya nini. Sijui juu ya nini. Sasa leo nimejua juu ya nini. Na sikuwa najua bwanangu anaweza kuwa mtu wa Freemason. Yeah. Sikuwa najua. So mi nilikuwa naomba tu venye nimejua ukweli, ilibidi tu tuachane. Ilibidi tu tuachane.
We are here again because with this red because lazima tusikize kila eneo vile ziko mambo yanakwanga tu live na sisi hatunanga maneno mingi guys, cause wakati wengine unaangalia vitu ambazo unaona a Freemason it's also a worship but when it comes to another side ya kwamba unapata kwamba this Freemason inakuanga ni pia ni wanaabudu kivyao ama wanaomba kivyao, wako na njia zao za kuomba pia. So guys, tuko hapa hivi tusikize upande wa msichana, familia yake ama nyumba yake imekuwa namna gani. Maana mara ya kwanza lazima utudanganye, lakini tunataka kusikiza kwamba familia imekuwa namna gani. Haya, tuambie hapa, nyumba yako imekuwa namna gani mama?
Tumeoa na yeye, tulikuwa tunaishi na yeye vizuri, hakuwahi nipiga, hakuwahi fanya kitu yoyote, na siwezi sema imefikaje huku, na aungetusimamisha hatungejua ukweli. Venye naiona mimi naiona ni kama nahisi vizuri, lakini mimi sasa leo nagundua sihisi vizuri hata kidogo. Yeah. Mamangu ni mgonjwa nyumbani. Sasa nilikuwa nafanya watoto sita. Sasa niko tu watoto watatu peke yake. Mi siwezi sema. Yeah. Mtoto wangu amekufa. Kila mwaka nakuwa na miscarriage. Kila sijui juu ya nini. Sijui juu ya nini. Sasa leo nimejua juu ya nini. Na sikuwa najua bwanangu anaweza kuwa mtu wa Freemason. Yeah. Sikuwa najua. So mi nilikuwa naomba tu venye nimejua ukweli, ilibidi tu tuachane. Ilibidi tu tuachane. Juu siwezi, mi sijui kama alinioa akiwa kwa hiyo kanisa ama alienda kisha nioa akiwa kwa hiyo kanisa. So mi nilikuwa kitu nataka siwezi sema mingi juu hata siwezi ongea. Siwezi ongea, cannot even speak for now. Nasikia uchungu sana kwa watoto wangu wenye wameniacha kwa sababu yake. Yeah, mimi nilikuwa nataka tu divorce hivyo tu, hata kama hizo mali yenye alikuwa aenda tu achukue, sitaki. Yeah, but then siwezi ongea, sina cha kusema.
Na sasa mama yako ni mgonjwa, ugonjwa wake ni gani ambayo inamuumiza?
Sijui, mamangu ni mgonjwa, ako tu mwili yake ni moto. Tukimpeleka, tumeshatembea kwa hospitali zote hakuna tupati ugonjwa yote.
No.
Yeah.
Na huyu mzee anasema nini kuhusu
Yeye nikamwambia anampeleka, anamshughulika, anampeleka tu hosi, lakini hajaisema kitu yenye anajua kitu inamfanya. Hatujajua. Ya kama mgonjwa tunampeleka tu, lakini hajaijua nini inamfanya.
So na watoto wako ulikuwa napata walikuwa wanakufa njia gani? Maana lazima tujue.
Mtoto wangu wa nne ni venye nilikuwa na Mimba yake nilikuwa tu nimeenda kwa choo nika slide, nilikuwa nafua hiyo siku, mfanyikazi yako alienda off na nilianguka na besheni, nilikuwa na maji, maji ikanianguka ni hivyo ya kupelekwa hosi 3 months, ni hivyo nilikufa hivyo. Tena watatu naye nilikuwa na travel nikienda ushago, so kufika tu venye tunaambia kufika kwa asubuhi yake nikaanza tu kwanza tu kubleed hivyo hivyo tu, hata ni vitu hata huwezi elewa. Vitu yenye hata huwezi elewa, yeah.
So ukiangalia hii sababu yote imefanyika, unasema ni sababu ya nani?
Si sababu yake juu nishajua ukweli, ni mtu hata nikitoa tu hata hiyo maneno kwa mama nasikia uchungu tu, nasikia tu uchungu tu, lakini hakuna kitu naweza fanya, ishakuwa ishakuwa, lakini mimi naye kati yake na yeye naona tunaomba tu divorce, ni hivyo.
Na what if ukienda kudivorce labda vitu zianza kukuhappenia, maana unajua Freemason wanao vitu zao pia belief zao.
Mimi naye naamini from now nishajua ukweli, hakuna kitu haitanifanyikia. Taenda niombewe, hata kama nimeokoa nitachukua mamangu peleka kwa kanisa ombewe. Najua I hope kila kitu zitakuwa sawa, lakini mimi naye simtaki. Yeah.
So we sababu yako mingi ya kudivorce na yeye ni kwamba sababu hako Freemason, ama na wewe umekaa na hiyo miaka 3 ama ameniambia ni miaka 3, Alisema miaka 6.
Sikuwa najua. Miaka 6 ya.
So hii miaka 6 haujawahi gundua ama hujawahi jua
Sijai gundua,
hata karakta zote ambapo
but sijai gundua, but unajua hapo kwetu hapo kwa nyumba penye tunaishi ni three bedroom, na kasema three bedroom kuna nyuma ya huko nyumba hapo naye naona tu dogi nalala hapo, lakini ukiangalia vizuri naona tu ni nyumba ya dogi, lakini yeah, lakini sijui mimi siwezi sema.
So wewe kitu unashuku pale haujui ni kitu gani iko pale eh.
Eh, yeah.
Na kitu kubwa ambapo tukiangalia kwenye uwezekano wako ama kuangalia kwako, kwa ukiangalia ndani yako ama kwa hivyo imekuwa kwamba kuna vitu anafanya pale nyuma ya nyumba ama kuna vitu zingine anazozifanya.
Mi sometimes anaweza amka tu ukimjua mnaenda kwambia naenda tu nje kuchukua tu fresh air, nakwambia ni saa mi pia siwezi mshughuli, siwezi ingilia saa mtu, unajua mtu mkubwa akisema na nachukua fresh air nje, wewe mimi huwezi jua.
So imekuwa ni mambo ambayo huwezi elewa kivyako. So mamako ako na ugonjwa ambayo haijulikani.
Julikani. Na mimba zangu pia zinatoka tu hivyo hivyo, hata sijui, hata siwezi jieleza inatoka aje.
So wewe unataka kujua mbona zinatoka.
Yeah.
Na mamako naye anasema nini kuhusu the situation ambayo it is?
Anasema tata yeye ajui, anasikia tu joto, mguu naye inafurafura na washiwa na nguvu. Ukipeleka hosi damu imeisha, anaongezwa damu tena, rudi anakuwa saa tena siku miezi 5 6 hivi tena inaanza tena, ni hivyo but nishajua, so nataka tu divorce, ni hivyo, na kama anaweza acha hiyo kanisa pia aokoke, tunaweza endelea na ndoa, lakini kama naweza nataka tu divorce.
Na Joy amesema hiyo ni njia yake moja pia ya kuabudu Mungu wake. Na wewe unaendanga church ama wewe anakwambia ukae kwa nyumba ama
Mi naye ananiambianga nikae kwa nyumba. Eh.
So wewe uendangi church huko tu. So situation it is all about what is happening, guys. So what we can ask is about ya kwamba we always put God first in every situation and we trust that God is able awesome. So guys, whatever we will do, it's very easy ya kwamba let us do this. Let us continue supporting, subscribing and liking the video because God is number one. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.